Lakini anakubali eti kuwakataa ndugu zake kwa ajili ya mwanamke, afu mwanamke yenyewe ni bibi mzee. Yesu katembea na wanafunzi ko na hajafungwa. Sasa wewe endelea yani jaribu kutembea na wanafunzi katika serikali hii ya Mama Samia, cha moto utakiona tu. Anaporudi yule mwanamke, ndugu zake wote wanakuwa nini? Wanaondoka pale, na anakuja pale anamfilisi, afu mwenyewe hajui. Santemo hata kama ukimshauri ashauriki, na siku zote sikio la kufa alisikii dawa. Diamond mwenyewe anatumia hela kibao kwa sababu ya kusapoti ni kazi zake. Hawezi kwenda nyimbo yake hiti mpaka apakuliwe, ushaelewa? Na anapopakuliwa fresh ndo pale mziki unaenda hitting, nyimbo yake inaenda hitting.
Mbagala.
Ele bora tuvunje mpaka Kajala akiondoka, Mbagala akipita kwamba anajifungia kwanza siku hizi anachukua skoti ya askari anakaa mbele, alafu tena anapita na gari ya jeshi lenye tinted kali ili tusimuone. Sasa sisi tunajua wezi akashika mke wangu akaunti yangu ya benki, akaunti ya benki ni maisha yangu. Alafu mtu yenyewe unamwangalia kabisa, anakuja resi, anakuja kipindi ambacho tayari una mafanikio, anakula
Kujua Kiswahili kupakuliwa ni kudownload.
kudownload Pimfa kimajani anachuma, umeona, anatichwa sasa.
Na tawi la Mbagala Makonde nasikia akawakataa.
Yani tatizo kwamba moja kwamba yani yule ndugu yetu kwa kuwa ni Makonde basi anaita kweli umakonde ule ushamba ushamba, unaona eh? Kwa sababu mtu mwenye akili zake timamu na anajielewa hawezi kuwaacha ndugu zake afu akadili na mapenzi. Mapenzi ni nini? Mapenzi yana chansi yake na ndugu zako nao wana chansi yake, lakini anakubali eti kuwakataa ndugu zake kwa ajili ya mwanamke, afu mwanamke yenyewe ni bibi mzee, yani ampati hata mwaka mmoja yule mama. Sema Harmonize ana force vitu vingine, ana viforce tena na force kabisa, vinaonekana kwa macho kabisa. Alafu isitosha, anaporudi yule mwanamke ndugu zake wote wanakuwa nini? Wanaondoka pale, na anakuja pale anamfilisi, afu mwenyewe hajui. Umeona?
So nyinyi hampendi anachokipenda bosi wenu?
No, so sisi hatupendi anachokipenda bosi wetu. Sisi hatumtakii mabaya ndugu yetu, ila ye mwenyewe kwa kuwa sijui kalishwa limbwata, sijui vipi, sijui ndio tokomile ndio lishamuingia, kwa sababu ule nani, yani hata tumuelewi ndugu yetu anavyoenda. Kwa hiyo unakuta Santemo hata kama ukimshauri ashauriki, na siku zote sikio la kufa alisikii dawa. Kwa hiyo sisi tunaamua sasa, bora sisi tujiengue, maana akija Kajala pale Konde Gang anakuwa yani panakuwa moto, hata hela ya kula ile haipatikani, kama vile vibahasha vya wazee vile havitoki. Hasa mtu unaona nini?
Sasa nyinyi mna support, mnataka hela za Harmonize.
Sisi tuna support, na unaposapotiwa mziki bwana, siku zote ni hela, sawa. Huyo Diamond mwenyewe anatumia hela kibao kwa sababu ya kusapoti ni kazi zake. Na kitu ambacho kijui, hakuna mtu anayefanya kazi ngumu kama mwanamuziki. Mwanamuziki hawezi kwenda nyimbo yake hiti mpaka apakuliwe, ushaelewa? Na anapopakuliwa fresh ndo pale muziki unaenda hitting, nyimbo yake inaenda hitting. Umeona? Sasa leo hii yule bwana, sisi tumejitolea kama viongozi wa Makonde wenzake kumpush ndugu yetu aende, hatumpakulii wala nini, wenzake wanapakuliwa huko, umeona? Lakini sisi tunamfanyia fair pay, yeye anatuchukulia sisi agara agara, yeye agara hii agara, akikana Kajala mara tu mara pochi nani zile bahasha zitoki.
Kwa hiyo tawi mnavunja sasa hivi pale Mbagala.
Ele bora tuvunje mpaka Kajala akiondoka, umeona bwana. Lakini endapo atapokuwa yani atapoondoka, sisi tutarudi, tutajipanga tena upe, tutafanya kazi. Lakini kama yupo, mwache endelee kuvunwa hela kwa sababu hajitambui. Na lingundu wangu siku zote usimshike sikio.
Lakini nasikia hiyo yote imekuja baada ya Harmonize kupita pale Mbagala kukataa kushuka na kukataa kutoa hela, wakati mlishazoea na wamwagiaga hela.
Hapo hapo na kukatisha, yani kwamba Mbagala akipita kwamba anajifungia kwanza siku hizi anachukua skoti ya askari anakaa mbele, alafu tena anapita na gari ya jeshi lenye tinted kali ili tusimuone. Sasa sisi tunajua, umeona, dunia ndogo tu ndugu yangu, dunia ipo kiganjani, tunajua huyu bwana anapita. Umeona skoti zake ya askari mbele, sisi tunajua kama leo ratiba ya yule bwana anapita Mbagala. Umeona bwana, meneja Dingano anapiga simu, sisi tunajua bwana Harmonize anaenda kwao, lakini kwa kuwa yeye anajikuta mjanja kushinda sisi, sisi tunamwacha kama alivyo. Umeona, mjinga ndo aliwao. Tuone sasa sisi tutaumia na hivi sisi tunaendelea kushine. Juzi juzi nimepigiwa simu na Diamond, umeona bwana, niende tu pale nikafanya interview Wasafi pale, nimekataa kwa sababu yote ni hekima na busara.
Lakini leo hii yeye kila sehemu anaenda ametoa mamilioni, ametoa hivi. Sometimes hadi anawaita hadi akina nani wale Anko Zara, anaenda pale anawapa hela, yaani hata eleweki. Umeona? Basi ndio hivyo, sisi tunamwachia Mungu tu aendelee kupigwa hela.
Wewe mkeo hashiki akaunti yako ya benki?
Hawezi akashika mke wangu akaunti yangu ya benki. Akaunti ya benki ni maisha yangu. Umeona bwana? Yeye ni mke, atabaki kuwa mke.
Una mapenzi.
Umeona? Na mapenzi na mahaba. Umeona bwana? Lakini sio katika swala la pesa. Umeona? Alafu mtu yenyewe unamwangalia kabisa, anakuja resi, anakuja kipindi ambacho tayari una mafanikio. Una mafanikio anakula kona. Sasa wewe ni mtu ambaye anataka mahaba wewe. Uko kimaslahi zaidi. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi kama sisi wa viongozi wa Konde Gang tumemwacha kama alivyo. Umeona bwana? Ila atambue kabisa kazi ya mziki bila kupakuliwa bado hujawa hitting. Na kupakuliwa kwenyewe uanze kupakuliwa kwanza kwa mama yako, afu ndo uje huku mjini. Umeona bwana? Sisi tumeanza kupakuliwa huko na mama zetu vyakula. Umeona? Sasa wewe unataka ule tu ule tu kupakuliwa, utakuliwa?
Sasa unajua Kiswahili kupakuliwa ni kudownload.
Ehe, kudownload pia kingine kupakuliwa chakula. Umeona bwana? Sasa wewe kwanza yani ukitaka kutoa mziki lazima uende ukapakuliwe. Unapakuliwa unakuwa safi kabisa. Umeona bwana?
Ila nyinyi mnasubiri Kajala aondoke ndio mrudi, lakini yeye sasa hivi ana ndoto za kumuoa moja kwa moja. Kwa hiyo anafunga pingu za maisha. Kwa hamtorudi kamwe.
Ah, that yeye umeona na maisha yake. Sisi tutaendelea na maisha yetu, lakini ajue kabisa sisi sio watoto wadogo. Yeye akiujua huu, sisi tunaujua ule pale. Umeona bwana? Sisi tutamchukua hata Ibra ule pale. Maana Ibra bado anahitaji masponsa, bado anahitaji wazee. Umeona bwana? Kwa sababu katika watu ambao walituita huko hata Ibra alikuwemo. Wazee wa Mbagala inakuwaje? Tukaambia sisi tuko tele bien. Sorora bien tu kabisa, haina shida, hakuna nongonongo. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi tutachokifanya tutamwangalia mdogo wetu Ibra na bado tutaendelea na Konde Gang yetu. Yeye sasa atakayehangaika na huyo nanio. Afu akae akijua P-Funk Majani anachuma. Umeona? Anatichwa. Sasa asije baadaye akaeta lawama. Si, mimi nimemuibia siri tu ajue anatichwa yule. Kwa hiyo siku zote dunia da, ulimwengu shujaa. Na cha kumalizia iko vipi? Yesu katembea na wanafunzi ko na hajafungwa. Sasa wewe endelea yani jaribu kutembea na wanafunzi katika serikali hii ya Mama Samia. Ah, cha moto utakiona tu.
Bwana tawi la Mbagala Makonde nasikia akawakataa.
Ah, yani tatizo kwamba moja kwamba yani yule ndugu yetu kwa kuwa ni Makonde basi anaita kweli umakonde ule ushamba ushamba, unaona eh? Kwa sababu mtu mwenye akili zake timamu na anajielewa hawezi kuwaacha ndugu zake afu akadili na mapenzi. Mapenzi ni nini? Mapenzi yana chansi yake na ndugu zako nao wana chansi yake, lakini anakubali eti kuwakataa ndugu zake kwa ajili ya mwanamke, afu mwanamke yenyewe ni bibi mzee, yani hampati hata.